Katika udondozi wa magazeti mkononi nina gazeti la Mtanzania, gazeti Habari Leo, gazeti Uhuru, Jambo Leo, gazeti Bingwa pamoja na gazeti jingine la michezo Champion. Nikianza na gazeti la Mtanzania, wao ukurasa wa mbele wanaandika Billicanas ya Mbowe yazamishwa rasmi. Habari inaandikwa ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa nne. Na hapa mbele kuna habari picha ambayo inaonyesha vijana waliokodishwa na shirika la nyumba la taifa NHC wakibomoa jengo la Billicanas lililopo katika makutano ya barabara za Mkwepu na Makunganya Posta jijini Dar es Salaam hapo jana. Na hapa kuna nukuu ya mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa Nehemia Mchechu, ambapo anasema naomba tu univumilie leo jua tu tunabomoa jengo, maelezo ya kinajengwa nini na kwa matumizi gani nitayatoa Jumatatu. Ni kauli ya Nehemia Mchechu. Zitto aitaka serikali itangaze baa la njaa. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari Leo wa ukurasa wa mbele wanaandika Tanzania yapata fursa kubwa ya biashara, yaingizwa katika mpango mkubwa wa biashara na China, unahusu Mashariki ya Kati, Ulaya na bara la Afrika. Kupata fedha za miundombinu ni ahadi aliyopewa makamu wa rais. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Majaliwa acharuka kumtuma CAG kukagua TANCOAL. Habari inapatikana ukurasa wa tatu, na habari inaongozwa hapa na habari picha ambayo inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiangalia makaa ya mawe katika mgodi wa Ngaka unaomilikiwa na kampuni ya TANCOAL katika kijiji cha Mdunduaro wilayani Mbinga mkoani Ruvuma jana alipotembelea mgodi huo. Uhuru katika ukurasa wa mbele wao wanaandika tunashinda, ni kauli ya Humphrey Polepole. Mbowe anguko la kiuchumi, kampuni ya mshinda apunguza wafanyakazi na kubakisha 14, akili kuyumba kiuchumi sasa awataka wakubali kuumia, apingwa kila kona, ni kuhusu kubeza juhudi za serikali Kagera, wasomi wamshukia wamtaka aache siasa. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Mbinu za kiintelijensia kuwanasa madereva, habari inapatikana ukurasa wa tatu ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Maofisa wa idara ya uvuvi la Wamani, habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Jambo Leo wao katika ukurasa wa mbele wanaandika mchungaji alia ukata kanisani, adai umebaka mpaka mfuko wake, ashindia uji, amwambia mwanaye hicho ni kipimo cha imani. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Viongozi serikalini wafugaji wahusishwa mapigano, habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Leo. Walioongeza taa kwenye magari kukamatwa, habari inapatikana ukurasa wa 3, ambapo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeanza operation ya kukamata magari yenye taa zenye mwanga mkali, yani spotlight. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Mausgeli wawa miiba kwa ndoa da, habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Mbowe Mashinji kumwapisha Rais Ghana, habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la michezo Bingwa wa ukurasa mbele wanaandika Msuva avujisha siri, habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Yanga mechi moja faida mbili, watamba kuisambaratisha Azam uwanja wa Amani leo. Mario Balotelli alizua tena Ufaransa, habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Mahrez atwaa tuzo mchezaji bora Afrika, habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti Bingwa, ambapo pia inapatikana katika kurasa nyingi za magazeti kwa siku ya leo. Champion katika kurasa zake wao wanaandika mkataba wa Mkude usipime, mkitoka mkatambike, daktari awaruhusu Tambwe Ngoma waivae Azam, Boko Himid Mao wapiga mkwara Yanga yaizidi ujanja Simba, Mahrez mwanasoka bora wa Afrika, Tambwe asema acheni utani, Kichuya hamfiki Msuva, ni kauli ya Tambwe hiyo. Wakati katika kurasa za mwisho Arsenal Man United uwanjani leo ni katika FA Cup, Mahrez mchezaji bora barani Afrika. Barcelona ya anza mwaka vibaya ya laki chapo, wakati bingwa wao wanaendelea na Mahrez atoa tuzo ya mchezaji bora Afrika. Kiungo wa Leicester City Riyad Mahrez ameshinda tuzo ya mchezaji bora Afrika wa mwaka. Mahrez mwenye umri wa miaka 25, raia wa Algeria, aliisaidia Leicester kushinda taji la ligi kuu England msimu uliopita. Tena Tayari ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa England sambamba na mchezaji bora wa BBC Africa. Habari hii inapatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 23. Wakati Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwisho ambao ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani, nao wanaandika kuhusu habari hiyo, kuhusu ushindi wa tuzo hiyo ya Mahrez ambapo ni tuzo ya mchezaji bora wa barani Afrika. Yanga na Azam bamba kwa bamba, muda saa 2:15 usiku, uwanja ni Amani Uhuru. Katika ukurasa wao mwisho wanaandika Simba yaigeukia Yanga, unaikumbuka whisky soda wa Bembea Jazz, Msuva ashikwa pabaya, Baka yatolewa ni shine. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru ambao ni kurasa kwa ajili ya michezo na burudani. Habari Leo wao wanaandika Yanga Azam ni kisasi, Marekani ashangaa vipaji Bongo. Makala hii ambapo pia tumekuletea katika jambo siku ya leo ni vipaji vilivyopo hapa Tanzania katika mchezo wa soka. Nikitimisha na gazeti la Mtanzania, wao wanaandika Yanga ya kacha safari za nje, Riyad Mahrez atoa tuzo ya mchezaji bora Afrika. Lakini katika gazeti hili la Mtanzania kuna kibonzo hapa cha Wakudata ambapo anaulizwa mbona leo umenuna hivyo? Wakudata anajibu nimetoka kumlipia ada mtoto wangu, sasa ndio unune. Anasema kuvuruga bajeti ya pombe. Ni kibonzo hicho cha Wakudata. Na wazazi Januari hii wengi wanapitia katika msukosuko wa kulipa watoto ada, kwa pengine Wakudata amewawakilisha vyema hapa. Nirejeshe kwako Enoch Bwigane, na huo ndo udondozi wa magazeti kwa siku ya leo.